Kila zoezi litafanyika kwa sekunde 45. Na tutaanza kwa zoezi la kwanza ambalo ni la kuweka viungo sawa. Kama unahitaji zaidi mazoezi rahisi, umri mkubwa, uzito mkubwa, hakikisha umelike na kusubscribe ili tujue ni video gani mnazihitaji zaidi na tutaweka video za aina hii kwa wingi zaidi. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kukaa kwenye kiti mgongo wako ukiwa umenyooka. Utakanyagia vidole vyako na kushusha chini kukanyagia mguu mzima. Zoezi hili ni kwa ajili ya misuli ya kwenye kigimbi. Unanyoosha misuli na kuweka mguu wako tayari kwa mazoezi yanayofuatia. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Zoezi hili tutalifanya mithili ya kutembea. Utanyanyua mguu mmoja baada ya mwingine kwa kupokezana sambamba na kuchezesha mikono yako. Hili ni zoezi la mwili mzima. Kwa kufanya hivi unaupasha na kuupa mwili joto na kuwezesha mwili kuchoma mafuta mengi zaidi yaliyohifadhiwa. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Hili zoezi ni leg extension. Anza kwa kukaa kwenye kiti chako mgongo wako ukiwa umenyooka na miguu yako ikiwa karibu, isiachane nafasi sana. Kisha nyanyua miguu yako kwa pamoja juu mpaka pale utakapoona ni mwisho na goti lako limenyooka. Utahisi maumivu kwenye paja lako na ndio sehemu ambayo unaifanyia zoezi. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza kwa kukaa mgongo wako ukiwa umenyooka, miguu yako ikiwa pamoja na mikono yako ikisapoti mwili wako. Kisha miguu yako ikiwa pamoja inyenyue kwenda juu kidogo na uiachalishe nafasi kwenda pembeni. Na unapokuwa inairudisha kuja katikati pia unainyenyua kwenda juu kidogo kwanza, ndipo unairudisha katikati. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya mapaja na miguu yako au mwili wako wa chini kwa ujumla. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi.
Utaanza kwa kunyoosha mikono yako juu, kisha unaishusha chini na kupiga makofi kidogo chini ya mguu wako baada ya kunyenyua. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya mikono yako, tumbo lako na miguu yako. Kwa hiyo ni zoezi la mwili mzima. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Nyanyua mikono yako kwa pamoja kuelekea juu ikiwa imenyooka, na wakati huo huo piga hatua ya mguu mmoja, kisigino tu na sio mguu mzima. Kisha shusha mikono na rudisha mguu wako katika nafasi ya awali, na ufanye vivyo hivyo kwa upande wa mguu mwingine pia. Hili ni zoezi kwa ajili ya kuondoa nyama uzembe mikononi, pia kuondoa nyama za mgongoni. Pale unapokuwa unanyoosha mikono yako juu, utaona mgongo pia ukijinyoosha, na kwa ajili ya misuli ya kwenye miguu yako. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza kwa kukaa mgongo wako ukiwa umenyooka, mikono yako kiunoni, kisha zungusha mikono yako juu kuelekea mgongoni, na wakati huo huo piga hatua ya mguu mmoja kuelekea pembeni, na unaporudisha mikono kiunoni na mguu unarudisha katika nafasi yake ya awali. Fanya hivi kwa kupokezana mguu mmoja baada ya mwingine. Zoezi hili litakusaidia kuondoa manyama uzembe na kuimarisha mgongo, mikono na miguu. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza kwa kunyanyua mikono yako juu na itengeneze nyuzi 90. Kisha nyanyua mguu mmoja baada ya mwingine kugusanisha kiwiko cha mkono tofauti na mguu tofauti. Hili ni zoezi la tumbo, tumbo la chini, la kati na la juu. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza kwa kuweka mikono yako kifuani, kisha piga teke moja kuelekea mbele kwa kupokezana mguu mmoja baada ya mwingine, na baada ya hapo rusha ngumi hewani kuelekeza upande opposite na mkono huo. Zoezi hili litakusaidia kuunguza mafuta na kushepu mwili wako wa chini, mikono pamoja na tumbo lako la pembeni. Kwa jinsi unavyopiga punch, una twist mkono, basi utasikia maumivu tumbo lako la pembeni, nyama za mgongoni na mabegani. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza Kwa kukaa wima, mgongo wako ukiwa umenyooka na tumbo lako umelikaza, tumia mikono yako kukusapoti. Kisha utapiga hatua mguu mmoja baada ya mwingine kuelekea mbele na kugusisha kisigino chako, kisha kurudisha miguu yako katika nafasi ya awali na kunyanyua miguu yako juu yote kwa pamoja kuelekea kifuani kwako. Hili ni zoezi zuri kwa ajili ya kuondoa nyama uzembe tumbo la chini na kukaza tumbo lako maeneo hayo. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza kwa kunyoosha mikono yako ikiwa usawa mabega yako kuelekea pembeni, kisha taratibu izungushe kuelekea mbele ikiwa imenyooka vivyo hivyo. Utasikia maumivu mikononi, endelea. Na wakati unazungusha mikono yako, unapiga hatua moja baada ya nyingine kwa kupokezana miguu yako, unagusisha tu kisigino na kurudisha miguu katika nafasi ya awali. Fanya haraka haraka kadri unavyoweza ili uunguze mafuta mengi zaidi. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Zoezi letu la mwisho ni sawa na zoezi lililopita, isipokuwa kwa sasa utazungusha mikono yako kuelekea nyuma. Wow, hongera sana kwa kumaliza mazoezi ya siku ya leo. Tukutane kwenye mazoezi yajayo.